Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwezi Oktoba. Karibu tuzungumze ya kimichezo kupitia mahabusu ya michezo. Niko na wafungwa wangu hapa Juma Shaban pamoja na Sistinho Martin. Lile nyapala nyapala yenyewe ndo mimi hapo na nitazama. Jina langu ni Justa Julius. Sasa PMBet tuko nao wakihakikisha vijana hawa walioko mahabusu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanashine kama hivi unavyowaona, na kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz unaweza kuweka mkeka wako na mwisho wa siku ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia Toyota ST inayotoka kila baada ya wiki 5. Cha kufanya ni kucheza mara nyingi zaidi, kujisajili, alafu mambo mengine yote unayatia PMBet wanaenda kufanya yao. Gari kila baada ya wiki 5 inatoka. Hilo ndio ambalo unatakiwa uliweke akilini. Huu ni wasaa kuzungumza kimichezo, si ndio? Niko fresh lakini kwema.
Safi, kwema. Napendeza.
Asante.
Chakula cha mtoto hicho.
Mwenyewe nimeshtuka. Unajua nimeshtuka
Alipokuwa anaisema chakula cha mtoto hicho. Hapo anaelekezea.
Nikajua kifungo kimefunguka. Nimeogopa sana.
Mwandamizi bwana.
Umeteleza?
Hapana. Nimefurahi, nimefurahi.
Umekusudia? Umeteleza, umekusudia?
Hapana, nimefurahi.
Dadeki.
Nchi. Haya bwana, leo ni tarehe 21, si ndio?
Mm.
Haya, zimebakia siku ngapi? Siku 8 ifike tarehe 29 ya mwezi Oktoba, ile siku ambayo itakuwa ni kila Mtanzania anahakikisha anaenda kuchagua rais ambaye anamsupport kwa namna moja au nyingine, si ndivyo?
Mm. Na ni haki ya kila Mtanzania.
Ni haki ya kila Mtanzania.
Yes.
Sawa, huu wakati ni wakati wa michezo, na hapa tunaanzia kwenye ile kauli ambayo ameizungumza Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club. Amesema ya kwamba Simba ni darasa kwa kila kitu, sio kwenye mashindano ya kimataifa tu. Hawa wanaoambia wamebuni, waulizeni wamebuni nini. Anasema tumemaliza mchezo wa kwanza na wachezaji wanajua majukumu yao kuelekea mchezo wa pili. Huyu ni Murtaza Mangungu. Tukianza na hii kauli yake ya kwanza ambayo amezungumza kusema ya kwamba wao ndio ambao wameanzisha kila kitu. Hawa wengine ambao wanasema wamebuni, wenyewe wasema wamebuni nini. Ukizungumza kwenye kufanya vizuri kimataifa, wenyewe wako mstari wa mbele. Aliulizwa pia kuhusiana na ligi, akasema pia wao pia wako vizuri huko nako. Hii kauli yake na uhalisia.
Kwenye michuano ya kimataifa sawa, lakini kwenye upande wa ligi Young Africans wameidominate kwa asilimia kubwa, sababu hata ukiangalia kwenye upande wa mataji Young Africans wana mataji 31, si ndio? Simba Sports Club wana mataji 23 kama nitakuwa niko sahihi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kuna hiyo distance ambayo ameachana kati ya Simba na Yanga ni zaidi ya mataji 8. Kwa ina maana ili Simba iweze kumfikia Yanga, Yanga anatakiwa kuweza kukaa misimu 8 pasipo kuweza kushinda taji lolote la ligi. Lakini kwenye haya mashindano labda FA huku wanafukuzana kwa sababu hayakuanzishwa pia kwa muda mrefu zaidi, lakini Simba utawapa credit zaidi especially kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani wamekuwa na mwangaza mzuri walianza wao kupigana wakiwa wao kama wao, kwa sababu ukiangalia Young Africans walikuwa wanashiriki haya mashindano kipindi ambacho Simba bado yuko chini zaidi, kipindi cha marhumu Yusuf Habib Manji, Yanga walikuwa wanapata hiyo nafasi, lakini mara nyingi walikuwa wanatolewa kwenye hatua za awali. Yaani Young Africans na Azamu ile, achana na Azamu ya msimu huu, Azamu ile kulikuwa hakuna utofauti. Kwa hiyo baada ya hapo Simba baada ya kuja kuichukua Mohamed Dewji Mo na kuja kuleta mapinduzi kwenye upande wa soko na kuanza kusajili wachezaji bora na kuanza kuwalipa mishahara bora, tulianza kuona kuna kitu ambacho kimebadilika katika upande wa kikosi cha Simba. Hatua ya makundi kwao ilikuwa sio changamoto.
Yeah.
Hatua ya robo fainali tuliona zaidi ya misimu 6 Simba walikuwa wanafanyaje, wanashiriki zaidi. Kwa hiyo vita ilikuwa ni ya wao peke yao, yani ilikuwa ni vita ya Simba dhidi ya Simba. Lakini kwa misimu ya hivi karibuni tumeona kwamba wameanza kupewa hiyo challenge Young Africans alikuja msimu wa kwanza akatishia, msimu wa pili tukamwona ameenda kwenye upande wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na yeye akampa mtihani Simba kwamba wewe ulikuwa unaishia hatua ya robo fainali, mimi nimefanya uthubutu, nimefika mpaka hatua ya fainali. Simba naye tumemwona msimu uliopita. Nadhani kama tutakuwa tunaenda hivi itakuwa inatengeneza ushindani mzuri na ushindani ambao umetukuka. Lakini hata ukiachana Simba na Yanga, ukija hata kwa hizi timu za Singida pamoja na Azam, kuna hiyo challenge ambayo unaoitazama zaidi. Azam msimu huu amekuwa ni mabingwa wa CECAFA, si ndio? Na wanaipambania pia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo inaenda kumboost pia Azam kuona kwamba mimi nilikuwa na misimu mingi zaidi alafu nimeshindwa kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna possibility hiyo hata kwa msimu huu tukapeleka timu nne kwenye michuano ya kombe la kwenye michuano ya kimataifa zaidi, kwa maana Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida.
Okay, Sistinho unakubaliana na kauli ya Mangungu?
Murtaza Ali Mangungu. Kuna misemo ya Kiswahili inasema koti la babu halikosi chawa, au kuna ule mwingine unasema jungu kuu halikosi ukoko, si ndio?
Chawa alikosi ukoko.
Ukienda wewe kama ni mwandishi wa habari, ukienda kwa Mangungu utakavyoenda ndo atakavyokupokea. Ukienda Kiswahili atakupokea Kiswahili, ukienda as pro atakupokea pro. Kwa maana gani? Murtaza Mangungu anaweza ka play part tatu tofauti. Kuna muda anakuwa professional kabisa, utachomuuliza kulingana na Simba in a professional way atakujibu in a professional way. Ukimuuliza Kiswahili atakujibu Kiswahili, na ukichukua muktadha wa hayo maneno yalikuwa ni baada ya mechi, si ndivyo? Utakuta ni maneno ambayo ameyasema kwenye zile moment za tambo. Kwenye kutamba, anajua kutamba kweli, yule ni mtu wa pwani, si ndivyo? Na Mangungu huwa ni mtu ambaye watu wanapenda sana mudi zake. Ukiangalia interviews nyingi sana anazozifanya ambazo zinaacha mada nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi ni zile ambazo anakuwa kwenye wakati either furaha sana au amekasirika sana, lakini zile za kawaida za professional huwa hazitambi, si ndivyo? Haziendi viral. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni Mswahili, anajua namna gani ya kumjibu mtu Kiswahili, Kiswazi, yani kile kimtaani, au tunaweza tukasemaje kipwani, si ndivyo? Anaweza kuishi na wewe utakapokuja. Kwa hiyo nafikiri hayo maneno alivyosema
Lakini haijalishi akiwa kwenye hali gani atakayozungumza kama ni kiongozi wa Simba.
ameyamaanisha. Sasa kuna muda mengine anakuwa sio kama kiongozi wa Simba, mengine anakuwa ni kama Mangungu. Sasa kwenye ule Mangungu ndo watu huwa wanaupenda.
Sasa ni ngumu
Na ukisikiliza hayo maneno, hizo tambo zake, hapo kaongea kama shabiki wa Simba. Sijui kama umeelewa. Hapo sasa utachukua zile kofia za Mangungu. Kofia ya kwanza ni shabiki, kofia ya pili ni kiongozi, si ndivyo? Kofia ya pili ni mdau, kwa sababu anauelewa mpira pia anaweza akapewa kofia nyingine ya uchambuzi, si ndivyo?
Hapo sisti ule msemo wa kwamba tunawaacha Simba walale, sisi tunawanyatia kimya kimya, watakuja kushtuka sisi tuko mbele ya safari. Huyu unamweka kwenye kundi gani?
Hiyo alisema?
Ally Kamwe.
No, rais wa klabu ya Yanga.
Alisema akasemaje?
Sasa hivi tunaacha Simba wamelala, kwa sisi tunawanyatia kimya kimya, na maana wakija kushtuka watatukuta sisi tuko mbele.
Simba walale, si ndio? Hiyo kaongea tu Kiswahili, lakini kamaanisha kwamba kuna vitu wanafanya behind the scenes ili kumzidi mshindani wao. Lakini Mangungu yeye kasemaje? Kasema kwamba
Hii kauli ambayo ameongea baada ya mechi ile, amesema Simba ni darasa kwa kila kitu.
umeona hiyo ni tambo. Of course ndani yake kuna maana, lakini pia kuna kutamba kwamba yes, sisi ni the best kuliko nyie. Hapo hajawataja wale waliocheza nao, kuna watu wamewamaanisha, si ndivyo? Kwa hiyo ni sehemu ya tambo, na mimi namuelewa sana kwa sababu mimi mzee wangu yule na nikiwa namsikiliza huwa natenga hizo kofia zake. Kuna muda namsikiliza anasema hapa Mangungu kaongea kama shabiki wa Simba, hapa Mangungu kaongea kama mwenyekiti wa wanachama wa Simba na mjumbe wa bodi, lakini hapa Mangungu kaongea kama mdau wa mpira wa miguu wa Tanzania, kama siku ile alivyoenda akapanda kwenye podium akaanza kupiga kampeni za Zakaria, si ndivyo? Hapa kaongea kama mchambuzi, siku akiongelea vitu vingine vinavyohusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo watu wamuelewe tu, kuna muda huwa anakuwa ni shabiki mzee wetu. Kwa hiyo msimchukulie vibaya.
Okay.
Sema Justa, pia kuna kitu kimoja kwa uchache tu.
Sawa.
Mangungu aliongea vile kwa sababu alijua hii itaenda kutrend. Kwa maana gani? Unajua jana timu zote zimekuja kwa muda mmoja. Japo ripoti ya Simba ilikuwa inasema saa 12:40. Ripoti ya Yanga ni saa 2:20. Lakini kwa muda huo timu zote ziliingia kwa pamoja. Na maana wachezaji walikuwa wanapishana tu kwenye mageti. Katoka huyu na huyu, katoka huyu na huyu, katoka huyu na huyu. Lakini cha ajabu Wachezaji wengi wa Simba walikuwa wanatoka na sura za furaha, lakini wachezaji wengi wa Yanga hakuna hata mmoja aliongea.
Of course. It's natural.
Yaani umeelewa? Yaani wametoka toka, baadaye ndo katoka Ally Kamwe ndo akaita waandishi. Waandishi nipo hapa. Umeelewa? Kwa maana ya kwamba aliteuliwa tu mmoja kwamba nenda kawakilishe kundi la watu wengi hao. Kwa hiyo Mangungu alikuwa na hiyo kila aina ya sababu ya kutamba, kwa sababu kwanza wameshinda ugenini na wameshinda kwa idadi ya magoli mengi zaidi. Ukiangalia kwenye timu zetu nne ni Simba pekee ambao ndo wameshinda idadi ya magoli mengi, ndo anafuata Azam FC
Okay.
Na ukiangalia kwenye hiyo, sorry, kwenye hiyo hapo kuna funzo pia nalipata. Kwa nini Yanga hakuna mtu mwingine aliongea akaongea Ally Kamwe? Ni kwa sababu walikuwa wanajua hapa chochote kitachongelewa kitakuwa ni story.
na Alex Ngai pia.
Kwa hiyo bora aongee yule ambaye anaweza akawakilisha taasisi. Lakini kwa Simba, siku Simba ikifungwa, siku Mangungu anaweza kaongea na kule Ahmed Ally akaongea. Kwa hiyo wanapaswa pia wao kujifunza kwamba nani awe anaongea nyakati za furaha sana na nyakati za huzuni sana.
Ushai kupelekewa maiki na waandishi?
Nakaa kimya.
Sawa. Waandishi hata kama uongei tunaendelea kuchapa swali.
Na ukiwasha gari kama hujaongea ni story.
Ni story
Ila katika momenti zote mchezaji anaenjoy aga ni Pacome.
Hiyo
Anaga maiki yule jamaa. Yaani wachezaji walikuwa wanapita pita hivi
Kwa nini?
afuate.
watakimbiliwa watu wengine, lakini sio Pacome.
Kwa nini?
Sasa
Haongei au?
Nadhani pia unajua Pacome, sijajua ni kama vile Khalid Aucho. Aucho unaweza ukamuuliza afa akajifaa kama vile haelewi, lakini kuna sehemu ukimkuta anaongea Kiswahili kabisa.
anakichapa Kiswahili vizuri tu. Sawa bwana, kwa historia yetu ya pili leo hii, niliona Hans Raphael amezungumza kitu kuhusiana na Clement Waridi Mzize. Hans Raphael amesema Mzize anakupa kasi, nguvu ya kupress na mikimbio mchanganyiko kwenye opposition box. Dube na Boyeli wamekuwa na ups and downs. Nadhani kuelekea mechi ya marejeano Yanga wanamhitaji sana Mzize. Sistinho.
Ni wanamhitaji.
Yanga wanamuhitaji sana Mzize.
Ni Mzize all the time kwangu mimi. Yaani na maana hapo sana naunga mkono kauli ya Hans.
Kauli ambayo ilizungumza Hans.
All the time Mzize mimi kwangu mimi ni the best. Sasa sijui Hans kwa nini amekuja kuisema sasa hivi, ila naamini hapa katikati walimanage muda wa Mzize kucheza kwa sababu labda alipata injuries kama sikosei, si ndivyo?
Yes, alikuwa na majeraha.
Kama yuko fit Mzize Yanga asianze, labda niyo nimelogo. Yaani mchezaji hahitajiki timu za kaskazini ya trend kwenye dirisha la usajili.
Inategemeana sisi kwa sababu kuna wachezaji wengi, kuna Offen Chikola, Edmund John.
Oya, njoo kae mwanangu uchambue mpira.
Kwa nani wachezaji wapi hawa?
Oya Yanga.
Sasa Edmund anacheza achezi?
Bwana, all the time mimi Mzize kwa performance alionionyesha kwa misimu ya sasa mimi naanza naye. Kumbuka Mzize ndo unajua Mzize ndo kawaaminisha Yanga kwamba dau lolote la Mayele litakalokuja aende kwa sababu Mzize yupo. Sijui kama umeelewa hiyo, unaikumbuka.
Yeah.
Na alikiwasha. Alikuwa competitor mzuri wa Mayele. Lakini baada ya Mayele kuondoka yeye pia bado akamaliza ligi akiwa na goli ngapi? Mpaka 10 na, si ndivyo? Huyu ni the best striker na nafikiri kwa wazao yeye ndo alikuwa ukimwacha Fei ndo mtu ambaye kafunga magoli mengi kwenye misimu miwili kwa wazao, kwa washambuliaji wa Tanzania, si ndivyo? Kwa hiyo mimi mtu ambaye ananipa numbers kama hizo, ukimwangalia style yake ya kucheza haitegemei kipaji. Si unajua? Haitegemei kipaji, inategemea kujituma, nguvu, kasi, si ndivyo? Yaani Mzize sio kama Skudu Makudubela kwamba anaweza kachenga akaonyesha skills fulani, sio kama Pacome mtu ambaye anaweza kawa wanasema X factor akafanya kitu kitokee uwanjani, lakini juhudi zake zinaweza zikafanya timu iperform vizuri kama Kibu like mtu ambaye ananipa hivyo vitu, kwa nini asianze Yanga?
Okay.
Na ukiangalia Yanga sasa hivi inakosa hivyo vitu, inakosa energy pale mbele, inakosa hiyo kasi. Wana watu wana vipaji kama huyo Andy Boyeli ni striker kabisa.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwenye mechi ya marudiano sasa ambao watakuwa nyumbani Yanga, kama Clement Mzize akipata nafasi ya kuanza, inaweza ikabadilisha matokeo.
Itategemeana pia na afya yake, kwa sababu ukiangalia before hajacheza mechi yao hii ya kwanza, dokta wa timu Moses Tutu alizungumza akasema kwamba kuna possibility hiyo kati ya mwishoni mwa wiki ama wiki ijayo, yes, 75% za Mzize kuwa fit.
Alitoa 75%.
Kuna hizi 25% ambazo tunapaswa pia kuweza kuzizingatia nazo.
Ni nyingi kweli.
Mchezaji anaweza akapona ama mkaona kuna uhitaji wa yeye kuwepo kwenye upande wa hiyo mechi, kwa maana ya kwamba mkampunguzia dakika, aidha mkampa dakika 30 labda za kipindi cha pili, kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tunamuona Mzize kwenye mechi nyingi za dabi dhidi ya Simba, mara nyingi huwa anaingia dakika 35 ama 30 za mwisho kwa ajili ya kwenda kuipatia timu zaidi matokeo, lakini itakuwa mapema pia kuwahukumu pia na baadhi ya wachezaji, kwa sababu Young Africans wamefanya maingizo mengi sana kwenye upande wa dirisha hili. Hapo unamzungumzia Dube, unamzungumzia Boyel, si ndio? Hao ni washambuliaji ambao ukiangalia kwa msimu huu sidhani kama kuna mshambuliaji hata mmoja ambaye amecheza mechi tatu kwa dakika 90.
Sawa.
Nyingi ambazo ukiziangalia ni kama amecheza mechi nyingi basi ni mechi mbili kwa dakika 90, lakini mechi nyingi ambazo tumeona viwanjani ina maana wamecheza nusu dakika ama dakika 60 ama 70, unakuta wanafanyaje, wanafanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo inawezekana pia ni adaptation nao pia inawezekana ikawa inafanyaje, inawasumbua kwa asilimia kubwa. Lakini ni Yanga ambayo mimi naiona imesajili lakini pasipo kuzingatia hata na mahitaji ya timu.
Nikushikilia hapo hapo Juma. Tunaenda break fupi alafu tutaporejea tutaanzia hapo hapo.
Yes.
Umesema imesajili
Bila
Pasipo kuzingatia mahitaji ya timu.
bila kuzingatia mahitaji ya timu. Tutakuja kuanzia hapo.
ataeleza.
Justo Julius, Sistinho Martin na Juma Shabani bado tuko hapa. Tunaenda break fupi, tutakaporejea hapa tutakuja kuendelea hapo hapo tujue usajili gani uliofanyika bila mahitaji ya timu.